Na hili nilo naomba tena na tena, nilishasema mahali, mkitaka baraka heshimuni vile vyombo, taasisi zilizokuwepo ambazo ziliwasaidia. Mama mmoja nikawaambia kuna mahali fulani wameondoa, tuko kwenye DDH, wameweza kujenga hospitali hapo hapo tu, wala hakuna kilomita 2, anajenga DDH, wanajenga hospitali ya wilaya. All of a sudden mtu anaondoa watumishi wote katika ile DDH ambayo imesave wananchi wa eneo lile kwa zaidi ya miaka 60. Ni uamuzi. Alafu anasema ni maagizo kutoka juu. Nikamwambia wewe unanidanganya wewe. Hayawezi kuwa maagizo kutoka juu. Unawaondoa wote all of a sudden. Mimi nasema Mungu atusaidie tuheshimu. Heshimuni tu taasisi hizi zimetoa mchango. Ni kama mama amesha kunyonyesha tangu udogo, mama ameisha nguvu, umepata nguvu sasa ya kurukaruka mwenyewe, alafu nakuja unamng'ata mama kwenye ziwa. Acheni. Mheshimiwa Rais, utanisamehe nimeongea kirefu kidogo leo, ni miaka 60, kwa hiyo kwa niaba ya kanisa nipende kukwambia kwamba tuko tayari na tutaendelea kushirikiana na wewe kukuombea.